Wa kipindi hiki cha Tunu za Elimu Yetu. Mimi naitwa Baraka Ngofira na kwa siku ya leo nipo naye mwalimu mkuu wa shule ya Iringa Adventist Secondary School, Mwalimu Julius Maroa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ninafurahi kuwa nawe kama mwalimu mkuu wa kwanza kabisa katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu.
Amina.
Unajisikiaje?
Ninajisikia vizuri, nina furaha kabisa kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu.
Basi karibu kwa ombi la ufunguzi wa kipindi hiki.
Asante, tuombe. Baba Mungu muumba wetu wa mbingu na nchi, tunapoenda kuendesha kipindi hiki cha Tunu za Elimu, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunapozungumza, zungumza pamoja nasi. Tunapotamka maneno, tamka nasi. Yatie nguvu, yawe na baraka na faraja kwetu sisi waendeshaji wa kipindi na wale watazamaji wanaotutazama. Na mwisho wa kipindi hiki tuwe tumebarikiwa zote katika jina la Yesu, amina.
Amin. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama unaungana nasi, kipindi hewani ni Tunu za Elimu, kipindi ambacho kinakupa fursa kwa wewe mtazamaji kukutana na watu mbalimbali, walimu, wafanyakazi mbalimbali katika idara ya elimu katika shule za kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kwa siku ya leo nipo naye mwalimu mkuu wa shule ya Iringa Adventist Secondary School yenye makao yake kule Iringa, ikiwa inamilikiwa na jimbo dogo la kati mwa Tanzania lenye makao makuu yake hapa jijini Dodoma. Mwalimu, historia ya Iringa ikoje?
Ya historia ya Iringa Adventist Secondary School, kama kanisa, ile shule imeingia mikononi mwa kanisa kwa mwaka 2008 na mpaka sasa imeongozwa na wakuu wa shule ambao ni sita, mimi nikiwa wa saba. Lakini ninafurahi kuwa mkuu wa shule wa kwanza, shule ikiwa chini ya jimbo dogo la kati mwa Tanzania kwa maana ya CTF. Ni shule ambayo kwa sasa inafanya vizuri kitaaluma na hata kitaifa ipo vizuri. Ni shule ambayo iko sasa namba 65 kwa matokeo ya mwaka jana kitaifa. Mkoa ni ya sita, lakini kiwilaya kwa maana ya manispaa ya Iringa ni ya kwanza.
Ni habari njema hizo kwako wewe mzazi, lakini pia nikupatie hongera sana wewe kama mwalimu mkuu wa shule ya Iringa.
Asante sana.
Nimekuwa mwaka jana nimefuatilia, mwaka huu pia nimefuatilia matokeo ya shule za kanisa. Shule ya Iringa ikifuatiwa na shule ya Nyanza, Kitungwa na shule nyingine pia zimekuwa zikifanya vizuri, zikiacha zile shule kongwe kabisa shule kama Ikizu, Nyasincha, Bwasi.
Yeah.
Niwapatie hongera kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Asante sana.
Tukija kuangalia mbali na hiyo, mwitikio wa wazazi ukoje hasa kwa wanafunzi wale wanaokuja katika shule ya Iringa?
Ya, mwitikio ni mzuri na ni chanya, na wazazi kwa sasa wanapenda shule, wamekuwa na matumaini na shule na wanaiamini shule na wanafunzi nao pia wanafurahia shule yao.
Kama unaungana nasi, kipindi hewani ni Tunu za Elimu. Mimi naitwa Baraka Ngofira na kwa siku ya leo nipo naye mwalimu mkuu wa shule ya Iringa Adventist Secondary School iliyoko kule katika mkoa wa Iringa. Mwalimu, nikujuza tu, mimi pia nimekuwa mojawapo wa wanafunzi katika shule za kanisa katika shule ya Nyanza Adventist Secondary School iliyoko jijini Mwanza.
Amina. Amina.
Sijui kama ni shule zote za kanisa zinafuata mfumo huu au ilikuwa ni Nyanza. Kwa wanasema kwamba tunawafundisha wanafunzi katika nyanja kuu nne. Kwa Iringa ikoje?
Ya, na sisi pia tunawafundisha wanafunzi kwa nyanja hizo hizo nne, kwa sababu mfumo ni mmoja, mwenye shule ni mmoja na shirika ni moja. Kwa hivyo na sisi tunawafundisha wanafunzi wetu katika nyanja kuu nne ambayo ni kwa lugha ya Kiingereza tunasema physical, social, mental and spiritual.
Spiritual.
Sasa haya yote tunawafundisha wanafunzi kwa sababu hizi ni nguzo nne ambazo zinamfanya binadamu akamilike au binadamu kamili.
Atakaye ifaa jamii, atakaye mwanafunzi akikamilika katika nyanja hizi zote nne atakuwa ni mtu wa muhimu sana katika jamii, kwa familia, kwa nchi hasa ya kwetu ya Tanzania, bara letu la Afrika na ulimwengu kwa ujumla, na kanisa la Mungu.
Naam, kwa hiyo mtazamaji, ni nyanja kuu nne ambazo ni kijamii, kijamii ambayo ni swala tunasema social, lakini pia tunasema mental ambayo ni kiakili, lakini pia tunasema spiritual ambapo ni kiroho, lakini pia physical ambapo pia ni kimwili, kwamba mwanafunzi katika nyanja zote hizi basi atakuwa anaelewa kwamba katika jamii yake kuna nini, lakini pia mwili wake, akili yake ikoje, lakini pia bila kusahau lengo kuu kabisa la kiroho ambalo linamkaribisha au linamweka yeye kama mwanafunzi karibu na muumba wake.
Kazi kimwili. Yeah.
Mwalimu, naamini kwamba katika shule zote kumekuwa na kazi au shughuli mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanywa na wanafunzi. Kwa Iringa ikoje? Kwamba tunawajenga, tunaposema kwamba tunamjenga mwanafunzi kimwili, hatuachani tu na kwamba tunakula tu.
Yeah.
Kwa Iringa tunafanyaje?
Ya, tunaposema kimwili tunamaanisha afya ya mwili wetu. Tushughulishe viungo vyetu, tufanye kazi. Jasho litoke. Maana Mungu alisema mfanye kazi, utakula kwa jasho. Kwa hivyo wanafunzi tunawafundisha kufanya kazi za mikono ili wasiwe tegemezi. Mfano vyakula wanavyovitumia pale shuleni kama mahindi, kama mboga za majani, wanashiriki na kufundishwa kufanya hizo kazi na kushiriki kwenda shambani, kuandaa bustani baada ya muda wa vipindi wakati wanapokuwa na mapumzikoni jioni.
Wow.
Kwa hivyo inakuwa ni sehemu ya leisure time. Mwingereza anasema leisure time, wakati wa mapumziko.
Muda wa mapumziko.
Kwa hivyo hawapumziki kwa kulala tu, wanashiriki katika kazi kama hizo. Na sasa baada hata ya kumaliza shule, mwanafunzi hawezi kwenda kuwa tegemezi, anaweza akajishughulisha na bustani, kulima mboga mboga za majani, hata kilimo cha mahindi na mimea mingine kwa ajili ya kujitegemea katika maisha.
Kabla hatujaanza kipindi uliniambia kwamba hata ile mikate wanayokula kwenye ule mlo wa asubuhi pia ni ya kwao, pia wanaitengeneza.
Ya wanatengeneza pale shuleni, tuna mtambo ambao unaumua mikate wenyewe, unaoka wenyewe, unatumia umeme na gesi. Kwa hivyo wanatengeneza wao, wanapika wao, wanakanda wao, alafu wanakula. Kwa hivyo mwanafunzi akitoka pale, hata akienda kijijini au mtaani kwao, anaweza akawa mjasiriamali wa kutengeneza mikate ya kuuza akapata kipato cha kujitegemea.
Natamani ningekuwa bado mwanafunzi ningehamia Iringa.
Amen, asante sana. Mlete ndugu yako.
Tawaleta wanangu Mungu akijalia.
Haya, asante sana.
Mmewezaje yani mpaka kufikia hatua hiyo kwamba wanafunzi sasa kuliko kutumia gharama kubwa kwenda kuwatafuta labda mikate au maandazi ila asubuhi, mkaamua kutafuta sasa hizi bakery machines kwa ajili ya wanafunzi, mliwezaje?
Awali tulikuwa tunanunua ile mikate, lakini tukaona gharama ya kununua ni kubwa kuliko gharama ya kutengeneza, kwa sababu unaponunua unajilemaza wewe. Sasa gharama ile ile ambayo tulikuwa tunatumia kununua mikate kiwandani, hiyo hiyo ndio tulibadilisha tukanunua mashine. Alafu wakati wa mavuno, wakati ngano iko chini, bei yake ipo chini, tunaenda tunanunua ngano kwa wakulima, tunaweka store.
Ngano.
Alafu sasa tunasaga kidogo kidogo, alafu tunaitumia sasa kutengeneza hiyo mikate ambayo wanafunzi wanatumia.
Kwa maana pia mna mashine ya kusaga pale pale au mnasaga maeneo mengine?
Tunasaga maeneo mengine, ila tuna mpango wa kuwa na mashine kwa baadaye.
Niwapatie hongera sana. Ni kazi kubwa ambayo mmeifanya. Mbali na hapo, lakini pia inaonyesha namna ambavyo wanafunzi wanafaulu kweli, wanajua kile ambacho wanakifanya shule.
Amen.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama unaungana nasi kipindi hewani ni Tunu za Elimu Yetu. Kwa siku ya leo nipo naye mwalimu mkuu wa shule ya Iringa Adventist Secondary School yenye makao yake kule katika mkoa wa Iringa. Kwa mtu anayesikiliza Iringa Adventist Secondary School kwa mara ya kwanza, iko eneo gani hasa? Ni Iringa, tunafahamu kwamba Iringa ni kubwa, ina viunga vyake vingi. Iringa iko wapi hasa?
Ya, shule yetu ya Iringa Adventist Secondary ipo katika mkoa wa Iringa, Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa inayounda nchi ya Tanzania. Na ukiwa Iringa stendi kuu, Iringa mjini, ukitokea Dar es Salaam unaingia Iringa mjini kabla hujaenda Mbeya. Sasa kutokea Iringa mjini mpaka shule ilipo ni kilomita 7. Kwa maana hiyo shule ipo ndani ya manispaa ya Iringa, mji wa Iringa, na kutoka stendi kuu ya Iringa mpaka shule ilipo kwa daladala unatumia tu gharama ya shilingi 400, na ukiwa unaelekea Iringa na Mbeya kutokea Iringa mjini kuna kituo kinachojulikana kama Costas. Sheli moja inayofahamika sana inaitwa Sheli ya Upendo. Mmiliki wake ni yule mwenye magari ya Upendo, ndio maana inaitwa Sheli ya Upendo. Ukitaja tu Sheli ya Upendo, hata daladala, hata mtoto anajua. Unafika hapo na utashuka hapo na kibao cha shule kipo hapo, na kutoka hapo ambayo ni barabara kuu inayotokea Dar es Salaam kwenda Mbeya, ni kwenda shuleni ni mita 600 tu. Unatembea kama dakika 3 mpaka shuleni kutoka barabara kuu utakaposhuka hapo kituo cha Costas.
Naam, ninashukuru sana Mwalimu Julius Maroa, mkuu wa shule ya Iringa. Tunaamini kwamba shule hizi hazikuanzishwa tu kwa ajili ya kutoa elimu ya kidunia, kwa sababu kama ni elimu basi tungeweza kuwapeleka wanafunzi katika shule zozote zile. Lengo kubwa la shule hizi pia ni lengo la kiuinjilisti. Shule ya Iringa Adventist imefanikiwaje kwa lengo hili?
Ya katika mambo ya kiroho huwa tunashiriki hasa katika nyanja kuu tatu. Ya kwanza ni kuwafundisha wanafunzi namna ya kumjua Mungu, wajue ya kwamba yupo Mungu aliyewaumba, ambaye ana uhai, ndiye aliumba viumbe wote wakiwemo na wanadamu na wao pia, na huyo anastahili ibada, ndiye tu anayestahili kuabudiwa wala sio vinyago. Lakini pia ingine ni namna ya kupeleka uinjilisti. Wakishafundishwa kufahamu, wajue nao pia wanalo jukumu la kuwafundisha wengine kumjua Mungu ambaye amewaumba. Lakini pia ni kujishughulisha katika huduma za kiroho kama vile uimbaji, wanaimba nyimbo, nyimbo zile zinapoimbwa ni sehemu ya uinjilisti. Lakini pia ndani ya nyimbo kuna kitu tunasema kuhubiri. Wanafunzi wale wanafundishwa namna ya kuwa wahubiri, watangazaji wa neno la Mungu. Wanasimama mimbarini, wanahubiri. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa na mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa Melkisedeki Mangula. Aliendesha mahubiri ya hadhara na akafanikiwa mwisho wa mahubiri yale ya hadhara ya wiki 2 alifanikiwa kubatiza watu 16 walibatizwa mwisho ya mahubiri yale.
Wow. Amina.
Mkutano ulioendeshwa na mwanafunzi.
Ambaye kwa sasa yuko wapi? Kwa sababu ni habari njema.
Kwa sasa hivi amemaliza form 4 mwaka jana, yuko nyumbani anatarajia kujiunga na kidato cha 5, maana amefaulu, amepata division 2, amefanya vizuri. Tunasubiri aingie kidato cha 5 muda unapofika wa 7 mwaka huu 2019.
Naam, mwalimu, ninaamini kwamba katika shule ya Kiadventista hii ya Iringa wanafunzi wengi wanakuja, wapo ambao ni Waadventista, lakini pia wapo ambao si Waadventista. Mmefanya jitihada gani katika ile nyanja sasa ya kiroho? Kwa sababu tumesema kuna nyanja kuu nne ambapo ni kimwili, kiakili, kimwili, kiakili, kijamii pamoja na kiroho. Katika hii nyanja kuu ya kiroho mmefanya jitihada gani kuhakikisha kwamba wale wanafunzi basi ambao sio Waadventista wameweza kumkiri Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao?
Ya, tunashukuru Mungu ya kwamba ametusaidia kwa sababu hii kazi ni ya kwake, sio ya kwetu. Sisi tunafanya kama mawakala, wawakilishi wake kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Mfano mwaka jana 2018 tulifanikiwa kubatiza wanafunzi 25 ambao sio wa imani yetu ya Kiadventista, na kwa sasa ni washiriki wazuri, wanaendelea kumtukuza Mungu wao na kumwabudu katika maeneo yao. Wengine wamemaliza shule wameenda, lakini huwa tunawasiliana nao, wanasema wanaendelea vizuri. Yeah.
Kuna kisa pia ulikuwa unanisimulia kuhusiana na moja wa watu ambao hawakuwa wa imani ya Kiadventista, ambao kwa namna moja ama nyingine, naamini visa pia sio kisa cha kwanza kisikia, naamini pia katika shule ya Nyanza ilikuwepo, Ikizu nimevisikia tu vingi wa wazazi sasa kuwatelekeza au kusema kwamba kwa sababu umeamua Kubatizwa na kuwa Mwadventista Msabato, mimi sikulipia ada, au sasa mimi sikutaki nyumbani. Kwa Iringa naamini pia visa kama hivyo vipo.
Ya, vipo. Kwa mfano mwaka juzi tulikuwa na mwanafunzi tuliyembatiza, hakuwa wa imani yetu, lakini mzazi wake alimtelekeza yule mtoto. Alikuwa ni binti, lakini tukashukuru Mungu ya kwamba yule mtoto hakukata tamaa, na sisi kama shule tukamchukua kama mtoto wa shule, tukamsapoti, tukamtia moyo.
Amin.
Hata wakati shule inapofungwa, mzazi alisema asiende kwake, basi akawa anafikia kwa mchungaji, shule ikifunguliwa anarudi shuleni. Na lakini baada ya muda fulani nyumbani hali haikuwa nzuri. Mzazi hali yake ya kiuchumi, mitego yake ya kiuchumi iliyumba, na ilipoyumba akadhani ya kwamba huenda ni kwa sababu amemtelekeza mtoto wake. Akarudi akaja akamwomba mtoto msamaha na ada akaendelea kulipa tena. Alipofanya hivyo hali yake ya kiuchumi tena ilirejea na akaendelea vizuri, na mtoto yule amefaulu, amepata division 2, na sasa mzazi anatupigia simu akiwa anashukuru sana na akituomba msamaha kwa makosa aliyokuwa amefanya ya kumtelekeza mtoto kwa sababu ya imani.
Amin. Naamini huyo mzazi amejifunza kitu, na naamini siku moja atakuwa Mwadventista.
Ya, tunashukuru Mungu, tunaomba iwe hivyo.
Mwitikio wa wazazi kuja au kuwaleta wanafunzi katika shule ya Iringa ukoje? Naamini kwa kipindi fulani cha Nyanza, kipindi mimi naingia, mpaka ilikuwa inafikia hatua sasa walimu wanasema hakuna nafasi kabisa, wanafunzi wamejaa, sehemu za kulala zimekwisha, mpaka tulikuwa tunaweka magodoro chini, lakini bado wazazi walikuwa wanakuja kuleta wanafunzi. Kwa Iringa ikoje?
Na kwa Iringa kwa sasa bado hatujafanikiwa kuwa na wanafunzi wengi kwa idadi kubwa, na sababu kubwa ilikuwa ni performance ya shule haikuwa imekaa vizuri kwa miaka ya tuseme ya kuanzia 2017 na kurudi nyuma. Lakini tumepokea shule sisi kama jimbo la kati mwa Tanzania kuanzia mwaka 2018 tumejipanga vizuri, na kwa sasa wazazi wamekuwa na mwitikio mkubwa na imani kubwa na shule, na inflow kwa maana ya wanafunzi wanaohamia wanaoingia ndani inakuwa ni kubwa kuliko wanaotoka.
Kuingia ndani.
Kwa mfano tukiangalia form 4 waliotoka mwaka jana, idadi ya form 1 walioingia inazidi form 4 walioondoka.
Form 4. Amin.
Hiyo ni dalili nzuri ya kwamba sasa wazazi wamekuwa na mwitikio mzuri wa kuleta wanafunzi na kuwa na imani na shule. Mpaka sasa tuna jumla ya wanafunzi 95 shule yote.
Shule yote.
Yeah.
Kidogo na nakumbuka kipindi tuko Nyanza ni darasa moja, wengine mpaka walikuwa watu 200 mpaka 300.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba kadri tunavyoendelea basi tutakuwa na wanafunzi wengi.
Wengi japo tulipanga kuwa na 100. Kwa hivyo ninaamini mwisho wa mwaka tutakuwa tumefikia malengo yetu ya 100.
Tunafahamu kwamba shida tunasema kwamba katika shule hizi zote kunakuwa na malengo ambayo yamejiwekea kwamba labda tukiendesha shule kwa miaka 5 tutakuwa tuna kidato cha 5 na cha 6. Ndio kisha kwamba wanafunzi ambao wanatoka sasa Iringa Adventist wanapokuwa sasa wamemaliza kidato cha 4 watamani kurudi Iringa au warudi Iringa. Kwa Iringa mna mpango gani?
Ya, tuna mpango kwa sababu majengo yapo na hata sio tu A level lakini pia na shule ya msingi, ili tuanzie shule ya msingi waje sekondari waingie A level. Na eneo tunalo la kutosha, ekari 56 sio ndogo, sio chache. Kwa hivyo wazo lipo la kujenga na majengo yapo, lakini kwanza tunajipanga ili tuweke vizuri hii O level, msingi wa O level uwe mzuri.
Msingi.
Tukishajikamilisha vizuri hapa kwenye O level, basi ndio tuingie kwenye A level. Yeah, asante sana.
Tunaamini kwamba shule hizi zinafanya vizuri, lakini pia sio vizuri tu kwa wasema ile performance au ufaulu, lakini pia naamini tabia za wanafunzi pia zimekuwa zikibadilika. Kipindi niko Nyanza, kuna baadhi ya wazazi ambao walikuwa wanakuja wanasema, hii shule inafanya vizuri. Sio vizuri kwa sababu ya watu kufaulu, lakini pia kuna wanafunzi ambao nyumbani kwa namna moja ama nyingine walikuwa wameshindikana. Sasa Mzazi anaamua kumpeleka shule, hapana, lazima nimpeleke shule ya Waadventista wa Sabato. Anamleta Nyanza, ambapo sasa baadaye mtoto akirudi nyumbani, akija tena kurudi katika tunasema ule muhula wa pili, zile tabia za ukorofi zimekwisha. Yaani ile akirudi nyumbani mpaka mzazi mwenyewe anashangaa, ndo wewe. Kama mzazi au mtoto alikuwa hajazoea kula kwa kuomba, anasema tuombe ndo tule. Au pengine kama mzazi wake hakuwa muumini wa kanisa la Adventista wa Sabato, alikuwa labda ni mlevi, akamwambia baba, hiki hapana. Kama ni vyakula fulani ambavyo alikuwa haviruhusiwi kama nguruwe, samaki wasio na mapezi, baba hawa hatuli. Na mpaka leo hii wamekuwa hivyo. Kwa Iringa ikoje?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu hayo yote ninayoenda kuyasema yeye ndiye huwa anatuwezesha, kwa sababu anayebadilisha tabia ni Mungu, maana ndiye amemuumba mtu. Wapo wazazi wengi ambao mojawapo ya sababu ya kuleta watoto wao kwenye shule yetu ya Iringa kwa sasa ni kwa sababu ya mabadiliko chanya ya tabia ya watoto wao ambao wamepitia pale. Kwa mfano, tulipokuwa kwenye kikao cha wazazi tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2019, mzazi alitoa ushuhuda ya kwamba ameleta mtoto wake form 1 mwaka huu au kidato cha kwanza. Sababu kubwa ni kwamba kuna dada yake alisoma hapo. Aliporudi nyumbani, kila mtu alikuwa anamuuliza, mtoto huyu mmemfanyaje? Mbona tabia imebadilika, imekuwa nzuri kabisa.
Imebadilika kabisa.
Na hata namna anavyovaa, namna anavyotengeneza nywele yake, namna anavyosalimia wazazi kule, tabia imebadilika, imekuwa nzuri kabisa, amekuwa mtoto wa heshima. Na kwa sababu hiyo akaamua kumleta sasa mtoto wake. Lakini sio hivyo tu, kuna mwingine pia alitoa shuhuda akasema ya kwamba ana mtoto wake wa kiume amemleta pale. Aliporudi nyumbani awali hata kufua nguo alikuwa hawezi, kuosha vyombo alikuwa hawezi. Lakini kwa sababu ya yale mafundisho tunayofundisha pale shuleni, kushiriki kwa mfano kutengeneza ile mikate, kupika, kufanya nini, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta huko mazingira ya peke yako na hujui kufanya chochote. Huwezi kushinda njaa, lazima ujipikie chakula. Sasa wanarudi nyumbani, wanashiriki katika shughuli za namna hiyo, kufanya usafi, kuizunguka nyumba, kusafi wa ndani, kudeki. Mzazi anatoa ushuhuda wa namna hiyo ya kwamba mtoto alikuwa awali hayuko hivyo, lakini aliporudi akashangaa anafanya vitu kama hivyo nyumbani, akawa amefurahi sana. Lakini sio hivyo tu, kuna mwingine alihamishiwa pale kidato cha tatu, akafanya form 4 mwaka jana, akawa amefaulu, amepata division 2. Lakini mzazi alipiga simu tena anasema kwa sababu huyu mtoto alikuwa kama jambazi na amefaulu, alikuwa ni binti, lakini alikuwa ametushinda.
Amefaulu. Mwalimu, ni kushukuru sana kwa shuhuda hizo. Naamini kwamba kwa mzazi au mtazamaji, mlezi ambao unatazama kipindi hiki, naamini kwamba shule za Kiadventista sio Iringa tu, ni shule zote za Kiadventista ambazo zinamfundisha mtoto katika nyanja kuu zile nne, ambapo zote mtoto lazima abadilike.
Yeah.
Akishindikana basi hapo sidhani kama atapata shule nyingine ambayo itakayoenda kumsaidia, na sio rahisi kabisa.
Yeah. Sio rahisi. Sio rahisi. Na
Mwalimu, tunapokuwa tukielekea karibu na mwisho wa kipindi hiki, kwanza tutazame wimbo ambao vijana wako waliuimba, alafu baadaye tutakapokuwa tukirejea basi tutaweza kumalizia kipindi hiki.
Tukimaliza kazi hapa, tutapaa na Mwokozi kwenda naye juu mbinguni, mwendo wetu ukimalizika hapa duniani. Tukimaliza kazi hapa, tutapaa na Mwokozi kwenda naye juu mbinguni, mwendo wetu ukimalizika hapa duniani. Dunia hii imekwisha. Moyo wangu watamani niufikie mji ule wa washindi. Tutauimba wimbo mzuri wa washindi tukiwa na Bwana jijini mbinguni. Moyo wangu watamani niufikie mji ule wa washindi. Tutauimba wimbo mzuri wa washindi tukiwa na Bwana jijini mbinguni.
Mwalimu Maroa kwa kipindi hiki na kukubali kuja katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu Yetu. Kwa tukaribia na mwisho, basi neno lako la mwisho kabisa unaloweza kumwambia mzazi ambaye anatazama kipindi hiki, lakini pia mwanafunzi mwenye shauku ya kuja kusoma Iringa Adventist Secondary School.
Ya, nipende kuwaalika na kuwaomba wazazi na walezi wenye wanafunzi ambao wamefikia level ya kusoma sekondari, wawalete Iringa Sekondari, kwa sababu watakapofika pale hawatajuta, watapata kile ambacho wanakitarajia. Lakini haya yote ni kwa nguvu na uwezo wa Mungu, maana tunawezeshwa na Mungu. Watafanikiwa na hawatajuta. Lakini pia wanafunzi ambao wanatamani kuja na wao pia tunawakaribisha sana, kwa sababu Iringa ni nyumbani kwao, ni sehemu ambayo imejengwa kwa ajili ya wanafunzi. Tunawakaribisha sana. Na wanafunzi wale ambao tayari tunao, tunawatia moyo waendelee kusoma kwa bidii ili wayafikie malengo yao ya kijamii, kimwili, kiroho na kitaaluma.
Basi tunapokuwa tukihitimisha, basi namba za simu au mawasiliano ambayo mzazi akihitaji sasa kusema nawasiliana mkuu wa shule au mtaaluma aweze kupata moja kwa moja.
Ya, namba ya mkuu wa shule ni 0746384569.
Naweza kuirudia tena ili aweze kusikiliza vizuri.
Nairudia hiyo namba tena ni 0746384569. Imeishia hapo.
Nikushukuru sana mwalimu kwa kuja katika kipindi hiki na kwa kuhitimisha basi kipindi hiki, basi tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu uishiye mbinguni, tunashukuru kwa mibaraka tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka tunapokimaliza, na kwamba kupata kwa pamoja nasi na kupata kuwa na mtazamaji katika vipindi vingine vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Katika jina la Kristo Yesu naomba na kushukuru, amina.
Amina.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpaka kufika hapa basi ndio tunahitimisha kipindi hiki cha Tunu za Elimu Yetu. Kumbuka kwa siku ya leo nilikuwa naye mkuu wa shule ya Iringa Adventist Secondary School, Mwalimu Julius Maroa. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine mwalimu, panapo majaliwa naamini nitatembelea Iringa ili tuweze kuzungumza vizuri na mimi kujionea shule ya Iringa inafanya kazi gani.
Asante sana. Karibu sana.